Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu ya kukutana siku ya leo. Siku hii ni siku adhimu sana, siku muhimu sana. Bwana Ikram,
Naam.
Bwana Majaliwa,
Naam.
tumekuja kuunganisha undugu ili mradi damu isipotee.
Sahihi.
Sasa tunaweza kuanza?
Ah, bila shaka.
Tayari?
Mimi nipo tayari.
Basi twende tukapate ridhaa ya ndani, tusikilize bibi harusi naye anasemaje. Anakubali?
Sawa. Hamna shida. Kainuka.
La hadharat nabii sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Naam, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii siku ambayo tulikuwa nayo hapa sasa hivi na kwa kusikia majibu kutoka pande zote mbili ya kwamba wameridhiana kwenda kuishi maisha ya ndoa, kwa sababu ndoa ni jambo la sunna na ndoa ni jambo la kheri.
Naam. Haswa.
Tunaweza kuanza.
Karibu.
Bwana Ikram, takiwa mshike mkono wa kulia, mpeane mkono wa kulia ajili ya wewe kutoa ridhaa yake kukozesha dada yake na wewe kukubali.
Naam.
Unapokubali unatakiwa useme naam. Haya, bismillah. Bwana Majaliwa Ismail, umekubali kumwozesha Naira binti Suleiman kwa mahali waliokubaliana?
Naam. Naam, nimekubali.
Bwana Majaliwa Ismail, umekubali kumwozesha dada yako Naira binti Ismail kwa mahali mliokubaliana?
Naam, nimekubali.
Bwana Ikram Daud,
Naam. Naam.
umekubali kumuoa Naira binti Ismail kwa mahali mliokubaliana?
Nimekubali.
Bwana Ikram Daud, umekubali kumuoa binti Naira Suleimani kwa mahali mliokubaliana?
Naam.
Basi tumshukuru Allah kwa jambo hili. Sasa nawatangaza nyinyi ni mke na mume, mkaishi maisha yenu ya ndoa vizuri, na pale mnapobidi kuachana muachane kwa amani. Salamu alaykum.
Allahu Akbar.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kutoka kwenye jambo hili. Sasa nawatangaza Bwana Ikram Daudi na binti Naira Suleimani ni mume na mke. Kuna usia kidogo nataka niwape ndugu zanguni.
Naam.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi katika kutusimamishia jambo hili mpaka linakamilika. Kwa huu umri ambao tuliofikia ni umri wa kukaa na kutuliza akili zetu kwa ajili ya kuangalia familia zetu. Ndoa ni jambo jepesi sana. Ndoa ni jambo la baraka na jambo la kheri. Baada ya kusema hayo, vipi mambo yetu si hapo yale?
Muhimu muhimu.
Muhimu. Alhamdulillah. Kweli. Sunna.
Sunna bwana.
Wanamwita Mr. Location, akitembea kama anaenda kumbe anarudi. Wanamwita Fataki mtoto Mr. Location. Ai. Yeba. Achagui wanawake, achagui saizi ya wanawake, mara wembamba, mara webonge, mara wanafunzi, mara watoto, mara vikongwe, vikongwe. Hatujui ana pepo la ngono ama ana pepo la jini maaba, hatujui, hatujui, hatujui. Anatuchanganya vijana wenzie. Mr. Location, Fataki mtoto nyumbani ana mke mzuri. Umta kiboko mama kiboko taombea.
Umta kiboko mama kiboko.
Oya. Yaani kitu cha kufanya hapa inatakiwa tuendelee hivi hivi. Yaani tunavyoishi na raia wanavyotuona inatakiwa watuone hivi hivi. Wasijue nini kinaendelea baina yangu mimi na wewe. Sisi tunaelewana mpaka hapo?
Hilo limeisha. Alafu kwanza unaleta hizo story hapa za nini? Mfano kuna mtu anatusikia inakuwaje?
Acha uoga wewe. Najielewa mimi.
Basi nisikilize. Nadhani unanijua vizuri. Nilikuwaga mtu mzima zamani, nimerudi utoto. Lakini akili zangu za kiutu uzima vile vile.
Kwa hiyo siku hizi wewe umekuwa akili kubwa.
Kumbe unaelewa eh? Siulize swali, hilo ndo jibu.
Yaani yote 9-10. Kitu ambacho nataka nikusisitizie, inatakiwa tu pretend hivi hivi. Hiyo sijui siku hizi navaa mabuga, sijui siku hizi nimenawiri manini, hayo tuachane nayo.
Hilo limeisha. Si ndio maana sasa hivi umeshaanza kula vidusko, eh? Umeanza kuna yule vishavu vinakutoka mwenyewe. Unaanza kuvaa vishati vya vijana, vishati vya vitambaa, umeanza kuvaa makaniki yako sijui yale kama mtu mwenye busha. Kwa kuwa ile unakula mwenyewe.
Sasa tusijaze nzi kama mnavyosemaga, tusijaze nzi. Umenielewa hujanielewa?
Mimi nimekuelewa.
Basi fanya hivyo. Kuna kingine?
Hakuna.
Hakuna lingine? Tutaona.
Mjumbe, hela za rushwa sijui hela za nini zinakunenepesha vibaya. Mashavu yanakutoka kama paka Muhimbili na vishati vyako vya vitambaa vya kuiga watoto tu. Umeanza kuvaa makaniki, unavaa vinguo vya kitoto. Ah, ila we mjumbe wewe, wanakuchagua na kazi. Lo. Wapi mjumbe majumba 10 we? Kama nakuona.
Umta kiboko mama kiboko taombea.
Umta kiboko mama kiboko.
Umta kiboko mama kiboko taombea.
Umta kiboko mama kiboko.
Nipo kwenye hii baa yao hapa. Yes. Ah, sawa.
Madam. Sasa. Uko muda mrefu eh?
Nimekuja almost kama masaa machache.
Jambo ambalo mimi nimeliona kwangu la busara ni kumfuatilia huyu mjumbe, maana matukio yake yanazidi kuwa makubwa na pia yanatishia raia wanaoishi katika maeneo haya. Na mimi nimeona kabisa kuna mtu mmoja anashirikiana naye hajulikani, anasoma, hasomi, yani ana utambulisho wote maalum, lakini ni mtu naye wa kujichanganya, anahusishwa kwenye matukio mbalimbali. Na huyu si mwingine ni mdada ambaye mimi nataka umfuatilie kwa kina na ujue menendo yake jinsi inavyokwenda. Si unanielewa?
Kwa hiyo katika uchunguzi wako umebaini kwamba anapatikana sana mitaa hii hapa?
Katika upelelezi wangu uliofuatilia, kuna maeneo yanaonekana sehemu moja kuna kiduka hivi kwa mangi moja, mtaa umechangamka hapo wakati kuna nyumba nzuri nzuri, mji umechangamka kidogo, ila pia anajishirikisha sana kwenye makundi makundi haya ya vijana vijana, anapenda sana vikundi vikundi, yani kukaa na wauni, yani aeleweki ni upo kwenye mazingira gani. Sasa na mimi nachotaka umfuatilie kwa kina ili tujue anahusishwa kwenye haya matukio, ni kweli anahusishwa na matukio haya, anaendana nayo, anayafanya, maana hajulikani. Wengine anasoma, wengine hasomi, wengine anafanya kazi, wengine hafanyi kazi, yani hajulikani, hana utambulisho maalum. Kwa hiyo nahitaji umfuatilie upate details zote ambazo zinazomhusu huyo dada, alafu uje kunipa ripoti nzima ya kwake. Unanielewa?
Hamna shida hilo kiongozi, nitalifanyia kazi.
Basi sawa. Napenda kazi yako kwa sababu kazi zako huwaga unazifanya kiumakini na kwa ufasaha sana. Natumaini hautoniangusha.
Hamna shida kiongozi.
Basi haina shida, inabidi tuendelee kidogo kupata moja mbili tatu, alafu na mambo mengine na ratiba zingine tutazidi kupeana feedback. Oya wewe muuza, hebu niletee mguu wa mbuzi hapo, uchome vizuri, eka na nani ndizi zitakuwepo eh? Eka na ndizi. Eka 7. Niletee kwanza bia 3 hapa na bidada mpe 4.
Umta kiboko mama kiboko taombea. Umta kiboko mama kiboko.
Yeah, Uswahilini hakuna mtoto jokari unapigwa ngeta. Yeah, Uswahilini hakuna dogo kitwanga tunapepeta. Huyu mtoto ndo babako, babako na demu wako. Kiboko yao, yetamu yao, sukari yao. Wakimwona wishi shobo akicheka cheka nao. Yeah. Yeah, Uswahilini hakuna mtoto jokari unapigwa ngeta. Yeah, Uswahilini hakuna dogo kitwanga tunapepeta. Huyu mtoto ndo babako, babako na demu wako. Kiboko yao, yetamu yao, sukari yao. Wakimwona wishi shobo akicheka. Yeah, Uswahilini hakuna mtoto jokari unapigwa ngeta. Yeah, Na kuna dogo kitwanga tunapepeta, huyu mtoto ndo babako, babako na demu wako. Kiboko yao, yetamu yao, sukari yao, wakimwona wishi shobo akicheka cheka nao, yeah.
Umta kiboko mama kiboko taombea, umta kiboko mama kiboko.